OSTV kwa ajili yako.
Sasa kwa sababu nimepewa nafasi ya kutoa nasaha kidogo na baadaye niweze kuyafungua rasmi mafunzo haya, nimekuja kuongea nanyi, lakini pamoja na kuongea na jamii inayowazunguka, mambo machache ambayo nadhani ni ya muhimu tuweze kuyazungumza. Jambo la kwanza ni kwa sisi sote kwa pamoja, usalama wa nchi yetu, amani na utulivu wa nchi yetu unawezekana tu pale ambapo nchi yetu itakuwa tayari kuhakikisha kwamba tunayo majeshi yetu ambayo yako imara kweli kweli. Na moja ya eneo muhimu ambalo linapaswa kujiimarisha ni jeshi la akiba. Faida ya kuimarisha jeshi la akiba ni kwamba utakapokuwa una vijana wengi wa jeshi la akiba katika maeneo yetu ndani ya nchi yetu, tafsiri yake ni kwamba tunao askari ambao wako katika jamii yetu wanaotusaidia kuibua changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kuhatarisha amani kwenye maeneo yetu. Lakini tunao askari ambao watakuwa wanatusaidia kupata taarifa pale ambapo kuna viashiria vya uvunjifu wa amani kwenye maeneo yetu. Lakini tunao askari ambao wao ndio wapiganaji wa kwanza kabisa pale ambapo jambo linakuwa limejitokeza kwenye maeneo yetu. Amani na utulivu wa nchi hii, amani na utulivu wa wilaya yetu utaendelea kuwa madhubuti kwa kuhakikisha tunao vijana wengi ambao wana mafunzo ya namna hii kwenye maeneo yetu. Tumekuwa tukiona namna ambavyo nchi yetu toka tumepata uhuru, jeshi la akiba limekuwa lina historia kubwa sana, kubwa sana. Na kwa namna ambavyo mafunzo haya ni muhimu, nchi yetu imekuwa ikifanya maamuzi mbalimbali. Moja ya maamuzi ilikuwa ni kuhakikisha watu mbalimbali wanapita kwenye jeshi la kujenga taifa JKT. Maamuzi mengine kwa sasa ambayo yanafanyika, vijana wanaokuwa wamehitimu kidato cha sita wanatakiwa waende kujiunga na mafunzo ya jeshi la kujenga taifa ili kuendelea kuwa na ari ya uzalendo na kuwa tayari kuipigania nchi yao wakati wowote na kwa namna yoyote ile. Mpaka leo tunavyozungumza, vijana wanaohitimu kidato cha sita kabla ya kwenda vyuo vikuu wanatakiwa kwenda kwenye mafunzo ya jeshi la kujenga taifa. Lakini bado maelekezo ya nchi yameendelea kushuka kila leo kuhakikisha kila mwaka jeshi la akiba na lenyewe linaendesha mafunzo kwenye maeneo yetu. Sasa ukiangalia mafunzo ya jeshi la kujenga taifa, ukiangalia na mafunzo ya jeshi la akiba, lengo la taifa letu ni kuendelea kujiimarisha kwa kuzalisha vijana wengi ambao watakuwa tayari kuilinda nchi yetu na kulinda maeneo yetu. Kwa niseme mafunzo haya ni mafunzo muhimu kweli kweli. Ni mafunzo ambayo mtu hatakiwi kuyabeza hata kidogo, kwa sababu ni mafunzo ambayo yapo kwa mujibu wa sheria na ni mafunzo ambayo yapo kwa ajili ya kusaidia nchi. Ukimuona mtu yoyote anayecheka mafunzo haya, anayebeza mafunzo haya, unakuwa na mashaka na uzalendo wa mtu huyo, unakuwa una mashaka na utanzania wa mtu huyo. Kwa hiyo mafunzo haya ni mafunzo muhimu na lazima yapewe kipaumbele kweli kweli. Kwamba nitamke rasmi ya kwamba mafunzo haya ya awali ya Jeshi la Akiba wilaya yetu ya Nachingwea yanayofanyika katika tarafa hii ya Ruponda, kata ya Marambo, mwaka wa 2020 sasa yamefunguliwa rasmi. Niwatakie kila laheri.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.